Matarajio ambayo tunatarajia kuyapata kutoka kwenye safari hii, namba moja, kwanza kuanzia sasa watoto wataanza kupata vitambulisho vyao au namba zao za vitambulisho vya NIDA kwa maana ya jamii namba watakapozaliwa. Kwa maanake wazazi wakishajifungua tu, wazazi wetu wakijifungua pale mahospitalini, basi namba ya NIDA itaanza kutoka. Lakini la pili, pia tunatarajia malipo, mfano mfumo wa malipo ya serikali na private sector. Sasa hivi tunataka kwenda kwenye ile cashless economy, kupunguza watu kutembea na fedha mikononi. Kwa hii ni sehemu ya kidijitali ambayo pia wenzetu wa India wamefanikiwa sana kwenye hili na wanatumia mifumo yao ya UPI. Sisi kwa mfano Tanzania tuna TIPS, tuna Tanzania Instant Payment System, tuna GPG. Sasa jinsi gani hili linakwenda kwa wale wananchi wa ujumla pale Kariakoo, watu wasiwe na haja ya kutembea na fedha, watu waweze kupokea hizi digital, the cashless na ni. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo machache tunakwenda kuangalia, lakini kubwa zaidi ni jinsi gani sasa Tanzania inakwenda kuwa na ile innovation culture. Vijana hawa tunawainuaje? Kwa sababu serikali sasa hivi inataka kuanza ujenzi, kutengeneza hivi vituo vya Innovation Center, na Mheshimiwa Rais ameyaona sana haya, na mpaka sasa hivi pia ameteua grupu linaitwa Digital Transformation Working Group. Ni kamati ambayo inaongozwa na katibu mkuu wetu wa Wizara ya Mawasiliano. Kwa hiyo yote haya ni maono ya Mheshimiwa Rais na mawaziri wetu Mheshimiwa Nape pamoja na katibu mkuu, wameona sasa lazima tuweze kutekeleza vitu hivi kwa vitendo, na ndiyo matokeo ambayo tunatarajia kuyapata. Kwa hiyo unique ID, digital payment pamoja na masuala ya hao mifumo sasa iweze kuzungumza. Kwenye sekta nzima ya uchumi wa kidijitali, unaposema digital transformation, kuna vitu vitatu ambavyo ni very crucial duniani kote. La kwanza ni aspect of digital payment. Digital payment maana yake ni jinsi gani watu wanafanya malipo bila kuwa na cash. La pili ni issue ya digital identity. Ni jinsi gani unawatambua watu tangu wanapozaliwa mpaka wanapokuwa mwisho wa uhai wao. Hilo ni la pili muhimu sana duniani kote kama unataka upate maendeleo ya digital transformation. Na la mwisho la tatu ni issue ya data sharing, ambalo Mheshimiwa Rais analizungumzia sana, jinsi gani sasa mifumo inaweza kuongea. Na kutokana na juhudi na kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais, na sisi huku chini hatuna budi kuhakikisha haya yanatokea.